Rais Samia Suluhu Hassan azindua taasisi ya Mwanamke Initiative MIF. Mnamo Juni 19, Rais Samia Suluhu Hassan alizindua taasisi ya Mwanamke Initiative katika hafla iliyofanyika kwenye viwanja vya Golden Tulip Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika hotuba yake, Rais Samia Suluhu Hassan ameipongeza taasisi ya Mwanamke Initiative kwa kutazama changamoto ya ufaulu kwa watoto wa kike katika visiwa vya Zanzibar na kuja na suluhu kutaka kumaliza tatizo hilo. Bungeni. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amtaka mbunge Christopher Ole Sendeka kufuta hoja yake. Mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka amelazimika kufuta sehemu ya hoja yake bungeni baada ya spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kumbana tamke kifungu cha sheria kilichofuta pori tengefu mkoani Manyara. Sendeka amekutana na mtihani huo Jumatatu ya Juni 20 mwaka huu wakati akichangia mjadala wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2022-2023. Ajali ya treni mkoani Tabora. Treni ya abiria kutoka mkoani Kigoma kuelekea mkoani Dar es Salaam ilianguka katika eneo la Malolo mkoani Tabora asubuhi ya Juni 22 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu wanne ikiwemo watoto wawili na majeruhi 32. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kufuatia ajali hiyo na kuagiza uchunguzi wa chanzo cha ajali ubainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Chama cha Mapinduzi CCM chakubali mchakato wa katiba mpya. Juni 22 mwaka huu jijini Dodoma, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Itikadi na Uenezi ndugu Shaka Hamdu Shaka akizungumza na waandishi wa habari amesema wajumbe wa halmashauri kuu wampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa ukomavu, ustahimilivu, uhodari na dhamira njema ya kufanya maridhiano na vyama vya siasa, akiwa na lengo la kuimarisha umoja, ushirikiano, mshikamano, amani na utulivu. Kuhusu mchakato wa katiba mpya, Shaka amesema katika kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu walichokaa wamekubaliana swala la katiba mpya liangaliwe kwa maslahi mapana ya taifa. Kimeiomba serikali kuangalia namna bora ya kufufua na kukwamua mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa. Pia halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi imefanya uchaguzi wa kujaza nafasi mbili za wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho zilizokuwa wazi kwa kuwachagua kwa kura ndugu Stefan Wasira na ndugu Teresia Adriano Mtewele. Halima Mdee na wenzake wakwama mahakamani. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya msingi iliyokuwa imefunguliwa na wabunge 19 akiwemo Halima Mdee waliovuliwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hivyo kuruhusu taratibu zingine kuendelea. Akizungumza na vyombo vya habari mbele ya Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam, wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Peter Kibatala amefafanua kuwa mahakama pia imetupilia mbali maombi ya msingi ya kutaka kupewa kibali cha kufungua kesi ya kupinga kuvuliwa wanachama. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ameomba sasa sheria kufuata mkondo wake, akibainisha kwa sasa hawaoni sababu ya wabunge hao kuendelea kusalia bungeni. Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Arusha. Juni 23 akiwa ziarani mkoani Arusha, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameshuhudia zoezi la awamu ya pili la wananchi takriban 117 kutoka kaya 27 wanaohama kwa hiari yao wenyewe kutoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kuelekea kijiji cha Msowela wilayani Handeni mkoani Tanga. Pia Waziri Mkuu Majaliwa alikagua na kutangaza kukamilika kwa zoezi la uwekaji wa alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo Ngorongoro. Waziri Mkuu amebainisha kuwa eneo hili litaendelea kulindwa kwa wakati wote ili kuhifadhi eneo hilo ambalo ni muhimu kwa uhifadhi kitaifa na kimataifa. UVCCM wazindua kampeni ya uhamasishaji wa sensa, maelfu ya vijana wajitokeza. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Kenani Kihongosi ameomba maelfu ya vijana wa umoja huo katika matembezi ya uzinduzi wa uhamasishaji wa Watanzania kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu.
Matembezi hayo ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi yamefanyika Juni 23 mwaka huu kuanzia uwanja wa Benjamin Mkapa na kumalizikia uwanja wa Mwembe Yanga wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam.